Nije kwako Ramadhani Puto. Tunaona jana kocha Kim Poulsen alichezesha sana viungo wengi. Katika upande wa mawing tunaona mwanzo alicheza Mbwana Ali Samatta, lakini baadaye Lusajo akatoka, Samatta akaenda kukaa namba yake. Wengi walitarajia kwamba ataingia Idi Nado ambaye ni kijana mwenye spidi, na tunaona upande ule kule ulikuwa ni dhaifu sana. Unadhani kwa nini jana kocha matarajio ya wengi akashindwa kwenda na malengo ya kocha kutokana na hesabu ambayo akaifanya?
Kwanza kwenye kuchezesha viungo, unajua ukitaka kumiliki mtu au kumiliki mchezo mzima, lazima viungo wawe wengi ambao wana uwezo kuchezea mpira na wana uwezo hata akipokonywa mpira wawe wana uwezo wa kukaba.
Lakini hapo hapo Mputo, samahani kukatisha mara moja, na nikukumbushe kwamba kuna fainali ya Champions League ambayo ilichezwa msimu ulioisha, Chelsea dhidi ya Manchester City. Tunaona Manchester City alikuwa na mfumo wa kuweka viungo wengi sana kiasi cha kwamba alikuwa hanasahau hata kumweka namba 9 pale mbele. Umeona alikuwa anatumia sana viungo, kitu ambacho kilikuja kikamkosti sana katika fainali. Huoni kama na sisi Tanzania hii pia ikatupelekea sisi jana kukosa hata ushindi uliokuwa mnono?
Hapana. Hapana, kwa sababu mimi ninavyoamini viungo wanakuwa na kazi kubwa sana kuliko forward. Manake ukizungumzia swala la viungo, hata kocha Kim alikuwa kwanza anataka mpira tuutawale, umeelewa? Na kweli mpira tuliutawala. Kwa lengo lake lilikuwa mpira kuutawala afu baadaye kwenda kushinda kwa idadi ya magoli mengi. Lakini ukizungumzia Samatta alikaa winga pamoja na winga mwingine nani, Msuva.
Alikuwa Simon Msuva.
Simon Msuva, afu baadaye akatolewa akaingia Samatta, Kibabage akaingia.
Kibabage.
Umeuliza kwa nini asingeingia Idi Nado? Mimi mwenyewe nimeshangaa. Yaani swali kama hilo hata mimi ningemuuliza mwenzangu kwa nini asiingie Idi Nado, na wakati Idi Nado amemaliza na takwimu mzuri sana katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo imeisha kwa sasa hivi ni Tanzania Premier League. Amemaliza na magoli zaidi ya 8 na assist zaidi ya 8. Sina kumbukumbu mzuri, lakini kwa Dickson Kibabage hata aloingia naye katusurprise vile vile. Sio kwamba alicheza chini ya kiwango. Lakini tatizo ni kwamba wakati sisi tunashambulia au wakati sisi tunaingia kipindi cha pili, timu kidogo sasa nahisi ilienda kupata maelekezo ya ziada na kocha. Bwana, mechi ipo 2-2, tupo nyumbani, inabidi tupate nini? Tupate matokeo. Kwa hiyo timu ilivyoingia kipindi cha pili iliingia na plani mzuri na imepata ushindi. Ila hata highlight kama mimi ningekuwa Kim Poulsen, Idi Nado mechi ilikuwa na muhusu, maana ana ubunifu wa vitu vingi sana. Anachenga, ana kasi, anapiga mashuti, umeelewa, ana uwezo wa kufungua mpaka safu ya mabeki ambayo yani imekaa kwa nanileu, yani imekaa Ehe, yani imebana, na uwezo wa kufungua.
Yani imebana.
Lakini akamuingiza Dickson Kibabage na sijajua plani yake ilikuwa nini. Licha ya Dickson Kibabage alicheza katika kiwango kikubwa sana.
Ni kweli jana Dickson Kibabage alicheza kwa kiwango kikubwa sana, japokuwa aliingia kwa muda.